Nairobi.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, ni kwamba maandalizi ya kongamano la kimataifa la uwekezaji wa biashara katika kaunti ya Kilifi litakaloanza hapo kesho Jumatano, yani katika sehemu ya kifahari ya Vipingo Ridge yamekamilika. Ni kongamano ambalo litahudhuriwa na Rais William Ruto mnamo siku ya Alhamisi, kinara wa ODM Raila Odinga akihudhuria siku ya Ijumaa. Mwanahabari Tobias Chanji anaarifu akiwa Kilifi.
Ni kongamano ambalo linanuia kunadi rasilimali yake katika sekta mbalimbali ikiwemo ujenzi, utalii, biashara, ukulima na kadhalika. Na kongamano lenyewe litatoa fursa ya kutangaza sehemu mahususi za uwekezaji.
We have breakout sessions where we're going to be discussing specific investment opportunity areas like tourism, agriculture, health, mining.
Kufikia sasa zaidi ya wawekezaji 700 wamejiandikisha kuhudhuria kongamano hilo, huku gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro akihoji kuwa wamelazimika kufunga zoezi la usajili baada ya kupita 250 waliokusudiwa.
We are not doing a public rally. We are doing an investment conference with seriousness, and you can see from setup and everything that this is a serious investment conference where we are looking for people to invest, small and big, but people who are serious, not people who just think it's the last minute I can register and come in.
Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria siku ya Alhamisi kwa ufunguzi rasmi, huku kinara ODM Raila Odinga akifunga mnamo Ijumaa.
From now on, the one-stop center on Kilifi really will work real time with the investment corporation, where all meaningful development and partners and developers and investors who come to Kilifi will be served at one-stop center. Yeah? This is about the issue we have talked about during my campaign and manifesto, or easy of doing business. We are going to change the whole mode of doing business in this county, that it will be not the investors chasing us, yeah, but us facilitating them with ease so that they can put their money here.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Mtazamaji, unaendelea kutazama.